Apewe second chance ama unakaushia hiyo maneno. Tupo ndani ya Campo Chat, wana wa campus washatimba ndani ya studio, ikiwa sasa hivi ni saa 6 dakika 28. Tuko na Ekisa Nduta, alafu bado tuko na Robinson Wandere. Ekisa Nduta ametoka Sigalagala National Polytechnic, alafu Robinson ametoka Mount Kenya University. Karibuni sana ndani ya studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo ladies first. Karibu sana Nduta.
Thank you.
Yeah, nafikiri si mara kwa kwanza ya? This is your second time hapa ndani ya studio zetu. Haya, Robinson, karibu.
Yeah, niambie. Asante.
Mara ya kwanza ndani ya Campo Chat.
Mara ya kwanza. Yes.
Okay, so feel free, feel comfortable. Hii ni Mchikicho Radio 47, hour ni ya Campo Chat. Habari ya Friday. So far, how's your Friday doing?
Fiti.
Mhm.
Yeah.
Mmejipanga namna gani?
Good. Tunangoja tu masaa.
Eh.
Oh, nangoja masaa.
That's what everyone says, eh.
Masaa, masaa.
Usha notice kila mtu akija hapa anasema tunangoja tu masaa, tunangoja tu masaa.
Tunangoja masaa, masaa.
Eh, tunangoja masaa.
Plan ni gani?
Plan. Tuko na plan already.
Kutoa baridi.
Taka tu involve.
Oh, kuna
Anasema plan ni kutoa baridi. Haya, yake ni ya kutoa baridi.
Eh, bro. So yako ni road trip ama utakuwa tu within Nairobi?
Eh, niko tu within Nairobi.
Ah, uko within Nairobi.
Yeah.
Yako ni wapi bro, ama unashuka Thika ama unaenda Mombasa?
Ah, bado.
Ah, uko area.
Mimi niko area bado.
Ah.
Okay. Haya, sawa. Sasa hebu please just karibia hiyo mic ndo tuweze kukusikia vile.
Lovely.
Yes, exactly. Haya, so ex arudiwe ama kisirudiwo? Na nataka tu definition. Ex ni nani kwako and what time frame does it take for you to consider kwamba huyu mtu ni ex wangu?
Okay. So ex ni ex hivyo ulivyosema. Iwe an ex boyfriend, an ex girlfriend is someone you dated before, then mkaachana. Nyi wenyewe mko na reasons zenu za kuachana. So someone becomes an ex, unakuwa ex wangu immediately tumeachana. Iwe sasa hivi tumeachana sasa hivi, you are my ex.
We ni ex. Okay. Haya.
Yeah.
Haya. Ehe.
Ni hivyo hivyo vile amesema. Haina timeline, haina nini. Mkishaachana ushaingia katika kategoria hiyo ya ex.
Ya ex. Sasa mi naulizaje jamani?
Ehe.
Vile nimeuliza Jafe, tumekosana usiku.
Ndio.
Alafu tukaambiana kwamba ni hivyo iishe, iishe, iishe.
Done.
Alafu in the next 2 days turudiane. Do I still consider you an ex really?
Si ulikuwa ushasema tumeachana.
Ulikuwa ushasema tumeachana tayari.
Eh.
So tayari hapo ulikuwa ushaingia.
Kweli?
Eh.
Yo. Ah, nyie mnadanganya.
Ni hivyo.
Haya. Sasa ni vitu gani pengine vinaweza vikachangia mahusiano ya watu kuisha kwako wewe? Sasa wewe, for you to say that that thing did not work out, mimi kama Nduta, this is what led to this person becoming an ex.
Okay, mwanzo disrespect. We are dating and then kuna a level of respect unafaa kunipea mimi kama your girlfriend, na pia mi nafaa kukupea kama my boyfriend. So mwanzo tu tunapitana, unani disrespect, I disrespect you. Mi nikiona tu your disrespect.
Sasa ni kama gani? Kitu kama gani unasema mtu ananikosea heshima?
Aya, mwanzo. Kucheat. Hiyo ndo huwa ina lead watu wengi kukosana.
Kuachana.
Hiyo kucheat mwanzo ni disrespect. You are disrespecting me. Why are you cheating on me? Unani disrespect. Hiyo ni disrespect ya kwanza. Ya pili labda niseme nini? Kuna vitu ambavyo unaweza fanya ambavyo mi vitanikasirisha. Tuna date na wewe. Then wo uko tu, there is that, kuna ile relationship unaweza kuwa na watu kama haudate na let me say specifically maybe your girlfriends ama your boyfriends. Boyfriends I mean rafiki wako wa kiume, marafiki zako wa kike.
Wa kike.
So kuna tukianza kudate you have unafaa kurelate now to a certain level. Si sasa utreat your girlfriend with me like venye unataka kunitreat, you want to treat another girl that way.
Usipitilize.
That's disrespect.
The same way. Okay.
So treat them to a certain level. Yeah.
Nimekuelewa. Haya, kaka,
Unasemaje?
ni kitu gani kitachangia wewe useme kwamba huyo naye tulijaribu lakini it didn't work out, ndio maana sasa ni ex wangu?
Ni mengi. Kama vile Nduta amesema, cheating hiyo na huwa ni no go zone. Lakini pia unaweza ifikiria kidogo.
You can consider.
You can consider. Hiyo iko kwa hizo vitu, lakini unaweza pia ifikiria kidogo. Mimi ningesema before hadi kucheat watu waanze kuflirt kwanza. Flirting hapo ndo huanzia. So the moment mtu anaanza kuflirt na wewe na unampea hiyo access, Kwangu hapo tayari mnamaliza.
Okay.
Eh.
So it's cheating, flirting.
Flirting. Tuseme kama mko kwa ndoa, but kama sasa mimi mimi kijana mdogo kama mimi bado.
Ah, sasa nyinyi mko kwa ndoa. Nyinyi vijana wadogo. Eh.
Ah, nitasema nini? Probably kama unipe ile heshima yangu kama mimi ni mtu wako.
Okay. Sasa unataka kupewa heshima gani jamani?
Hapo pia.
Na wewe ni mtu wangu, heshima, what do you want for you to feel udem anani respect?
Nitaiwekaje sasa? Kila mtu kuwa na okay, si opinion per se, but wacha nitumie jina opinion. Kama mimi naweza taka, kuna mimi ama kuna mtu mwingine naweza taka tuseme awe anapostiwa, anafanya nini, labda ukiulizwa na mtu uko na mtu, kuna watu huku nje unaulizwa uko na mtu, anakwambia bado, we are still in a situationship.
And yet you guys are
Hataki kufunguka na mna date.
Hataki kufunguka. Na mko hapo tu.
Yes.
Sasa hiyo kidogo pia inakuwa shida.
Ngori.
Ngori.
Okay, haya, sasa tumeachana, and maybe I want to hear from you guys kama ishawahi wakuta kwamba umeachana na mtu alafu akarudi tena akakwambia, "We ni aje, hii kitu si tu let's yeah, as in let's Let's consider."
Si Tuanzie kwetu tuliachia.
Ama kama haijawahi kuwakuta, if such a situation happens, utarudi ama hautarudi? So tuanze pale, tuanze na Robinson.
Kama ishainikuta?
Mumeachana alafu mtu mkajipata tu tena bado mmerudi tu pale pale, like bado mnapigiana simu, sijui mnafanyana nini, kidogo kidogo amerudi, ameanza kupika, mnapata tena mmerudi kudate, yeah.
Ishaifanyika. Ishaifanyika.
Tupe story.
Hii story nayo itakuwa ndefu.
Fupisha.
Fupisha tu.
Fupisha.
Fupisha. Ishaifanyika kwamba tushaiachana, alafu after kipindi kama ya ilikuwa kama mwezi mmoja, akapiga simu akaniambia, "Kwaje, unaendeleaje?" Nikamwambia, "Mimi niko fiti." Unaweza taka tuendelee pali niko sijaweza kumove on. Na mimi hiyo time pia nilikuwa sijaweza kumove on pia, kulikuwa na attachment. Kamwambia yeye tunaweza jaribu turekebishe hapa na pale palikuwa tumefikisha pale, tukaangalia tukaona hapa ndo tulifanya makosa, tukasema tunaweza isolve hii na tukaendelea.
Okay.
Eh.
Haya. Ehe, Nduta.
Wacha nimuulize swali. Kwani okay, sijui makosa alifanya huyo mtu wako ama wewe ulimkosea, but attachment, if yeye ndo alikukosea ama wewe ndo acha nitumie wewe ndo ulimkosea, yeye ndo alikukosea, yeye ndo alikukosea, ulikuwa attached kwa huyu mtu?
Tulikuwa attached sote.
Nyinyi nyote mlikuwa attached.
Sisi sote.
So mkaelewana mna break up ama ili happenaje?
Sikia, Vile ilifanyika ilikuwa okay, after yeye alinikosea, kulikuwa na ile some time
Ya kwenda kufikiria.
Ya kwenda kufikiria. Tukaenda tukafikiria, ni mimi nikajiita tu mkutano, nika weigh option, nikaona yes, tunaweza endelea, lakini pia miaka 2 kwa relationship pia haikuwa rahisi, so ile kidogo.
I hope it wasn't cheating because if it was cheating, inafaa mkuwe mlidetach by that time wenye mlikuwa.
Ah, na, hapana.
But how easy is it to detach from someone ambaye mlikuwa tumezoea kuna pattern?
Okay, it's not easy. That's why amesema they took some time. It's not easy, but it will be itakuwa easy tu. It's not easy, itabidi kuwe easy, utaiforce, because once like huu mtu, whatever the thing amekufanyia, whatever the thing amekufanyia, acha nitumie cheating, watu wengi mnacheatiwa huku nje, acha nitumie cheating, mtu wako amekucheat with this one person maybe, kwanza reason gani huu mtu anakupenda, amekwambia anakupenda, reason gani mpeleke kucheat? Reason, what reasons?
Ah, iko.
Problem, mtu anataka kuexplore tu.
Explore. You call it
Sikia.
Ama
Si kuexplore.
Ama
Kwa sisi kama wanaume inaitwa expanding territories hapa na pale.
Sawa, expand na wengine basi. Nitoe. Expand na wengine.
Do you know, Guys, I have a question.
Mi nitoe.
Unajua kuna ile kitu, hata kuna hii wimbo sijui, I think ni Darasa na Harmonize, wanasema ndio tumeachana lakini kuna baki mazoea.
Ah, sawa.
Sasa hapa kwa mazoea, we imagine you already know my patterns. Unajua mi naingia kwa nyumba hii time, Nalala hii time, sahii tunapika, sahii unanitumia memes, unafanya nini? So do you mean to tell us you people are like robots, kwamba tumeachana leo alafu tunasema hii kitu tutaforce na lazima itaisha, mimi hata ukinipigia simu sitashika?
Aya, Ngoja nikwambie.
Is it possible?
Umesema sijui tukiachana na kuna kitu inasema once bitten twice shy. Once bitten twice shy. Huh?
Sikia, inaweza amendiwa. Trust ni kitu nyingine, inaweza amendiwa bado mwisho wa siku.
No.
Haya, kwa hivyo mlivyorudiana, how long did it take? Bado mko pamoja sasa hivi ama iliisha?
Ilisha.
Oh,
Wacha nikueleze, wacha nikueleze. Ilisha, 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 ilikawia actually, ilikawia.
Iwezi kukaa, haiwezi. Haiwezi.
Mbona iliisha?
Ilisha juu sasa sababu nyingine pia ikatokea. Lakini sasa hii kidogo hakuna once bitten twice shy.
That's why nimesema once bitten twice shy, sababu nyingine ikatokea.
Iliendelea. Wacha nikueleze, tuliketi chini, tukaiangalia, tukajiita mkutano, tukasema hapa na hapa ndo tulikuwa tumekosea. Juu siwezi nikasema ni peke yangu nilikuwa nimekosea.
Hata ulikuwa umekosea.
Hata mimi pia nilikuwa nimekosea. Tukakaa chini tukaifikiria na tukasema hii hapa tunaweza fanya hapa na hivi na hivi, na in case tukirudia hii itaenda na hii na hii side nyingine.
Kwani mnajiwekea condition katika mahusiano?
Aya, sawa.
Lazima inaitwa boundaries kidogo.
Kwamba No, I'm not talking about boundaries but conditions.
Si condition, ni boundaries. Probably unaangalia along the way, tuseme hapa na hapa, like hapa na hivi, hapa ni kama ulikuwa unanifinyilia. Lakini mimi pia nilikuwa nimenyamaza. So probably unasema next time hii ikifanyika probably nitaongea, ama next time nikikufanyia ongea before ifanyike.
Okay, sawa. Sijui umesema amendment, sijui nini. My question is, you had that one chance, si no? You had that one chance with me. You got that one. I gave you that one chance. Then you messed up with that one chance. Why should I give you like, give me a reason enye nafaa kukupea another chance? Why?
But Nduta, why do you want to make the relationship inakaa ni kama it's conditioned to behave ama to make things ziende in a certain way? Kwa sababu si hata unakosea katika mahusiano.
Not, Yeah. Si uniambie nimekosea, niite tu Jafe niambie Nduta hapa enyewe umekosea.
Aya, nikikosea unasema kwamba ni one chance and we are done.
Naomba msamaha.
Si watu husameheana katika mahusiano.
Inalingana ni makosa gani umefanya. If today Hajateleza, hajateleza baba,
Kama kucheat si mtu ameteleza tu kidogo.
Ameteleza, ameteleza.
hajateleza, hajateleza. Hajateleza. Ni kitu ambacho ametaka kufanya. Kuna kitu, kuna watu huwa wanasema people always want to do something until they find the right time to do it, ama a chance, just ka chance tu kadogo. Maybe nilikukosea and then sa you want to take makosa yangu uende uitumie kucheat. So useme si ni wewe ulinifanyia hivi, si ni wewe ulinifanyia hivi. No. Hapana.
Haya. So if let's say, yeah, Jafe, have you ever gone back to an ex ambaye mmekosana for whatever reason?
No. No.
Kwa nini?
Mimi that's my policy. Tukishaachana tumeachana hivyo.
Kwa hivyo is it okay to even communicate with the ex?
No.
No.
Why?
Tukisema nini?
Sijui, si maybe akona namba yako ana okay, so ni kipindi gani kiliacha before you guys stopped texting and stopped calling each other?
Immediately. Immediately.
Nyi hamkui wa kweli.
No, acha kwambie Mkamburi kwa sababu I know, I know.
Okay, Let me jibu hiyo swali yako. It's not immediately. Aya, inalingana na nani amekosea. Let me use my nini?
Your example.
Example. Yeye ndiye alikosea. So ni yeye atataka kurudi. Mi sitaki. Sawa, tulikuwa attached, sawa. I love to carry that burden. Yeah. Huyu mtu alinikosea, I have to cry, I have to do all those stuffs, but at the end of the day mi sitaki kukurudia. But sasa yeye ndo ana go ahead anze kupigia Nduta. Hey Nduta, hi, nilikuwa nauliza if we can talk, if we can meet and talk and then we solve things. But then it's upon you. If where you want him back, well and good. But for me, I don't want.
Niko na swali kidogo.
So Sawa.
Kidogo tu. Tuseme kama aliteleza akaanguka. Ni genuine, anataka like literally anataka kurudia. Like ni genuine, anataka kufix kila kitu.
Hey, hakuna cha kufix.
Ako genuine nayo.
Hakuna cha kufix.
Hakuna second chance hapo.
That's why ndakurudia hivi, narudia hivi. Once bitten, twice shy.
Mkamburi, it's always hard for a lady to move on immediately, especially mukiachana. Sawa sawa. Unajua, in most cases ladies wanaingiaga katika relationship na roho yake yote. But of course mwanaume anaingiaga akiwa na
Ako 50 hajaingia kabisa
Ako 50 as in mara niko mara siko, sijaingia sana. So that's why for a lady kutoka kwa hiyo mahusiano kwenda kuanza nyingine inakuwa very hard, lakini for a man, ukisema kwamba we are done, for a man it's done. He doesn't beg.
So You if your ex one back then angekupigia simu, ungeshika?
Ah, sina kublock.
Ah, ah.
Ah, mkashi, sina kuambia ukweli. That's me.
Emu.
That's me.
Hata message ameandika, tumekosana leo, alafu nakupatia kama siku 3.
Ah, Unanipatia nini?
Nachukua simu na kupigia, hautashika?
Uniambie nini?
Unadanganya, Jafe.
Ah, mkashi, sana kuambia ukweli.
Shika.
Siwezi
Utashika na mtaongea na maybe utashika.
Tuseme nini? Mi siwezi shika. Unataka tukorofishane nikulete juu?
Ah, ah. Mimi hata sikupigii tukorofishane.
Hey.
Nakupigia tu, "Halo, mambo, sasa uko fiti?" Yani ile tu nimekumiss, you are my person, I've missed you.
I'm no longer your person.
3 days?
Yes.
Ah, hapana.
I'm no longer your person.
24047 ama 0719739487. Swali tunauliza ni sawa kurudia ex ama kumpatia ex wako a second chance? Kwa hivyo Nduta, kujibu kwako hilo swali unasema no.
No. Yeah.
Haya, na wewe Robinson?
Ndio.
It's okay to give someone a second chance.
It's okay. Yes.
Haya, msikilizaji, sijui unatuambiaje pale kwa 24047 ama 0719739487. We're paying a few bills, alafu tukirudi tutakuwa bado tunaendelea. Tuko ndani ya Kampo Chat na tuko na wana wa campus, Nduta pamoja na Robinson wako ndani ya studio, na leo tunazungumzia masuala ya ex. Utamrudia ex wako ama bora kufa?
Bora kufa.
Let's wind this up. Na in studio ndani ya Kampo Chat tuko na Robinson alafu bado tuko na Nduta na tunazungumzia masuala ya ex kurudiwa. So mmesema wewe umesema zero shots, umesema one shot. So what tactics do you use kuensure kwamba huyo ex akienda ameenda kama ameenda? How do you move on very fast?
Okay, move on very fast hiyo si rahisi. Okay, we don't move on very fast. So mi kama nimeamua, mimi saa msimamo wangu ni siwezi kupea chance. That's my stand. It can never happen.
So now how do you get over this person, jamani?
It can never happen. So kwanza ni kuamua. Mi nimeamua sikupi chance. Wewe ukinitafuta, we nitafute tu.
Na akikupigia utashika?
Amenipigia several times. Yeah, nashika.
Okay.
Mbona
Sasa mbona unashika?
Mbona ushike?
Mbona unashika?
Sababu umenipigia.
Ah, ah.
Mseme nini? Unashika mseme nini?
Okay, let me tell you.
Hapo.
Inalingana amenipigia kivipi.
Ah, ah.
Aya, ngoja nikwambie, ngoja nikupe example.
Simu.
Umenipigia na namba yako mara kadhaa, nimekwambia I don't want anything to do with you. Nimekublock. Uombe namba simu ya Jafe unipigie, nishike, nisikie ni wewe, eh? Okay, sawa, niseme acha nikusikilize tena uniambie the same same story. Nikublock huyo, kesho aombe nyingine. Yani me, I don't know how to
Ah, ah, wewe Unajua by the time mtu ati hata ana make effort ya kutafuta simu nyingine it means ameona hapa kuna mwanya.
If it's done, it's done. Kukupigia. Kuna space.
Eh.
There is no
Yes.
The space.
Okay kwake, but mimi once nisha decide it's no, sijui nitahilini, lakini kama ni no, ni no.
So, okay, Nimechukua simu ya Jafe nikakupigia, unasema wacha tu nikusikize, una lipi la kusema? Mbona immediately usikate?
That means That means roho yako bado unasema acha
Ama una enjoy, una enjoy hiyo attention.
That's why nimesema it's hard. That's why nimesema it's hard to move on. Ni ngumu. Ni ngumu.
Cash, the only person, unless you're my baby mama, unanipigia simu kuhusu maneno ya Anything else, hatio sijui uko wapi, sijui unafanya nini, it's not your business.
Ya mtoto. Sasa wewe hautashika? Okay, ama nimetumia simu sasa yenye si hiyo namba ujui, ukishika alafu usikie sauti halo.
Na kunakata juu kwa juu, zulu kwa zulu, mtu yangu.
Oh my God.
Kama una mtoto unaniambia sasa, we mtoto alikuwa anataka hii ama anataka hii ama bas, that is a conversation na tunamalizia hapo kwa mtoto. Anything about you as you about
Hautaki.
It doesn't work like that.
Haya. Okay, so umempatia one chance, alafu bado hiyo one chance amechemsha. How do you ensure kwamba I'm not going back to that mess again?
Ni ngumu. Mlikuwa mshaongea, si ndio?
Uh-huh.
Mkaelewana.
Ndio.
Sasa hapo kidogo hiyo ndo ile mnasema tu it was never meant to be at the end of the day.
So how do you get over her? Do you get someone else? Do you cut communication? Unafanyaje? That's what I'm asking.
Mimi kama sasa tuseme nimekupea chance, Ukaamua bado na tukaona haijaenda vizuri, probably in one or the other, ikapotea. Mimi sita, unlike Nduta, mimi sitashika hiyo simu.
Utapiga.
Utapiga tu.
Na hakuna mtu atapokea.
Eh.
Na nikiamua kukutafuta, maybe najua uko hapa campus na kutime, ukitoka ndo hiyo, "Hi, can we talk?" Sasa hapo utafanyaje? Because I mean that's what happens. Yeah, being a psycho
Thank you. That's been a psycho.
Na kuandama mpaka umetoka hivi lectures, mi niko hapa na kibagi changu. Na kwambia tunaweza kuongea.
Niliona hiyo lakini Nishaiona hiyo.
Umechizi nini?
Kuna mtu, sitamtaja jina, rafiki yangu, alikuwa anafuatwa, alifuatwa pale kwa nyumba.
Na kipochi.
Akabidi akuje.
See, I just want us to talk.
I just want us to talk.
Talk what?
About us.
What about us?
We, hiyo kitu haikuangi rahisi hivyo.
Iliisha.
Mkamburi anasema I think uliona Nadia akisema ex arudiwi, ya akarudi kikamramba. Ex anaweza pewa second chance. Okay. Mkamburi, mimi ukisema imeisha, acha tu ibaki hivyo. Bure ukisema unarudi, ujue unakuja kukaa kama banki yangu, of which usiponifanyia kenye nataka, basi pia mimi nakuacha. Winnie kutoka Busia. Haya, ni laana kurudiana na ex. That thing that separated you will still repeat itself. Also, kurudiana ni signs ya weakness. Uni Kiprop Korir Edward kutoka Kapenguria Makutano. Sipashagi makabichi moto. Kurudia XZ. Huyo ni Edith anasema, Mkamburi, X means closed. There is no room for discussion na sio tafadhali. Pamoja kutoka kule Kijauri. Nani alisema kurudia ex ni dhambi? Kujipata huko kwa situation ya kudivorce kutokana na simple mistakes na relationship, si kwamba eti partner amecheat peke yake. Kumove on inakuaga ngumu. I think that's what he's trying to say. Why can't you confess to your ex na urudi kwake na muwe na amani? So long as umekiri makosa, basi mrudiane. Aya, that's it, is wrap. We are done. Tunapatana tena next week kuanzia saa 4 mpaka saa 7 ndani ya bonge la radio, Radio 47. Hapa ndipo. Thank you so much for coming, guys. Be good, take care of yourself. Alafu kutoka sisi team Chikicho Desk tunasema bye.